Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akitoa unabii kuhusu Edwin Watenya Sifuna ambaye kwa sasa hivi Wakenya wanamuita Edwin Wakenya Sifuna. Na sasa hivi tumeona wale wafuasi wa serikali kina Senator Cherargei wakiambia Sifuna hawache kuomba Wakenya kura na pia anawaomba pesa. Lakini leo hii asubuhi ya leo Wakenya wameweza kutoa pesa taslim shilingi milioni 2.2 tayari imetolewa kwa ajili ya Edwin Sifuna. Leo hii tunaye Bishop, wacha tuambie labda Sifuna ndiye chaguo la Wakenya na chaguo la Mungu ama inakuwaje? Karibu sana.
Asante sana. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu na popote mlipo. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu nafasi ambayo ametupatia na tuweze kujua vile Mungu anavyonena katika sababu ya nchi ya Kenya. Nimekuwa nikitoa unabii mingi na hakika Mungu amekuwa akitimiza, na nikatabiri kwamba Sifuna atainuka sana na itafikia wakati kwamba watu watashangaa kama ni yule tu kijana aliyekuwa anaitwa Sifuna. Kuna jambo nitawaambia kwamba when God says yes, no one can say no. Mungu akisema ndio, hakuna mtu atasema hapana. Majira yako ya kuinuliwa na Mungu yakifika, hakuna mtu atakushusha, iwe nani wala nani, hawezi kushusha, kwa sababu majira yako ya kuinuliwa yamefika. So haya ni majira ya mtu anaitwa Sifuna kuangaza, majira yake ya kuangaza, kwa sababu ni wakati wa nyota yake ya uongozi kuangaza. Na najua kwamba hilo jambo haliendi vizuri na watu ambao walitarajia wakasema Sifuna is nothing, kwa sababu kuna watu waliongea wakasema Sifuna is nothing, lakini wakati Mungu anakufanya something, hata mtu hakuna yeyote atakurufaisha ukuwe nothing, kwa sababu majira ya Sifuna kuinuka yameinuka, ameinuka, ya kuinuka imefika sasa. Najua kuna wanasiasa wengi sana ambao inawauma sana, wengi sana. Kwanza vigogo wa kutoka Western Province, kuna wengi sana wanaoumwa na Rift Valley Province. Na hao wote ni wale watu ambao wamekuwa wakipiga Sifuna vita, ni wale watu ambao wamekuwa wakiiba mali ya Wakenya hapa nchini. Na wakati Mungu anamuinua mtu ambaye ana roho ya wananchi, kuna watu itauma sana, kwa sababu mianya ya kuiba itakuwa imefungwa. Na Wakenya hawataki kiongozi ambaye ni serious, hawataki kiongozi ambaye pale ni committed na kazi yake. Wanataka mtu tu ambaye ataingia pale na waachilie waibe. Lakini unapomwangalia mtu kama Sifuna, Mungu akimwezesha kufika pale, Sifuna hata atakuwa mtu very strict na uongozi wake, na wananchi watampenda, lakini viongozi wengi watamchukia. Viongozi wengi watamchukia kwa sababu hatawapatia nafasi ya kuiba. Na hivyo limekuwa katika uongozi ambao umepita. Uongozi ambao umepita, watu wengi wamekuwa wakikosana kwa sababu ya kitu kinaitwa wizi katika serikali. Unaangalia hata wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta tu kuna wale watu walikuwa wanapora tu, kazi yao tu walienda kupora na kupora na kupora. Na ndio unaona kwamba hata Uhuru mwenyewe alikuwa anasema kwamba watu fulani katika serikali hii mkiwapatia uongozi watawapora na wawapore na wawapore, na hakika mmeona kile ambacho Uhuru alisema. Na katika serikali ambayo ijayo, serikali ijayo tunaomba Mungu ambaye amemuinua Sifuna, iwapo Sifuna ataketi kwenye kile kitu, take my words, wananchi watampenda sana. Wananchi watampenda sana kwa sababu atawafanyia wananchi kazi ambayo wananchi wanataka.
Wafikiria kwa nini labda ambao wako katika serikali kama Senator Cherargei wanaumwa sana Wakenya wakichanga na Wakenya hawajawaambia kwamba wao hawana pesa kumchangia Edwin Watenya Sifuna?
Nafikiri kile kinachowauma ni kwamba walijaribu sana kuweka kizuizi, walijaribu sana kuweka block kwamba Sifuna asifike mahali pale, lakini hizo block zote Sifuna amezipita. Cherargei ni wale watu ambao wamekuwa wakipiga Sifuna sana na hata wakichangia atolewe katika nafasi ya nini ya kiongozi wa walio wachache katika bunge, na the same same person ndio unakuta kwamba hata pia alichangia sana mambo ya swala ya ODM kwamba Sifuna aweze kutolewa katika kiti cha naitwa ni SG. Na sasa unaona kuwa kwamba hata wananchi kwa wenyewe kwamba kile kiti walifurahia baada ya kutolewa HG Na imekuwa sasa badala ya HG imekuwa HE. Eh? Sasa amekuwa sasa mheshimiwa kwa sababu ni amekuwa His Excellence kwa sababu ndio kile kiti ambacho Mungu anamuelekeza kwenda kukalia. Ndio, na mimi najua kwamba iwapo Sifuna atakalia kile kiti, kuna watu kwao itakuwa ni kama ndoto, kwa sababu kuna watu hawakutarajia kabisa. Kuna watu bado hata saizi hawajaamini kwamba Sifuna vile anazidi kuinuka. Watu kama Atwoli nafikiri kwamba mahali penye anaingia anakaanga tu kwa TV, nafikiri anatukana TV mara kama 100 akiambia TV shenzi shenzi wanapoona Sifuna. Na kuna watu wanapoona tu Sifuna wanaumia sana. Mtu kama Atwoli mara mingi unakuta kwamba alisema kwamba ati watu wa Sugoi miti itakatwa wakati ambapo Rais Ruto ataingia kwa uongozi. Sasa naona miti yenyewe hayuko hata. Unajua Atwoli ni wale watu wanaitwa prophet of doom, fake prophet, na ndio wanatabiri kuanguka kwa watu na lakini mtu mwenye ameinuliwa na Mungu hakuna atakayemshusha. Kwa hivyo Cherargei ninaona kwamba wale noisemaker katika bunge na always noisemaker akosangi kwenye kitabu cha noisemaker. So Cherargei lazima tu aelewe, aongee kwa sababu yeye ni mmoja wale noisemakers katika bunge, lazima tu aongee. Na unaangalia hata sehemu ambayo ametoka peke yake, watu wananchi wa sehemu hiyo wanalia, wanahangaika, maendeleo hakuna, miradi ya barabara hakuna, madaraja hakuna, hakuna maendeleo yoyote. Kwa hivyo Cherargei ni kama wanasemanga kwamba debe tupu, debe tupu ambalo tu linapiga kelele, lakini hawana maendeleo yoyote. So wengi wanaompiga Sifuna wengi ni wivu unawaingia, kwa sababu wameshindwa na maendeleo, wanataka vya bwerere. Na vivi vya bwerere, mimi nataka niwaambie kwamba vya bwerere kuna mahali vinafika na viishe. Wakati huu kuna watu Mungu amewaappoint, na wale ambao Mungu ameweka kidole juu yao lazima watafika mahali ambapo Mungu anataka.
Tumeona pia baada ya William Samoei Ruto juzi ameweza kuchagua ama kuwapa nafasi watu wengine katika serikali yake, na wengi ni wale wa broad based government. Kuna Wajaluo pale na kuna Waluya, na kile pia kimeweza kushangaza Waluya na kusema kwamba huyu ni mtu anatutetea kweli, ni kwamba mke wake amepewa nafasi pale na William Samoei Ruto, lakini yule Mluya hasla yuko pale nyumbani bado anategea Atwoli akuja awaambie sisi tuko kwa serikali, lakini serikali ni kama ya familia.
Kuna watu ambao mimi nitawataja saa hizi kuanzia na Atwoli, Mudavadi na Wetangula. Mudavadi na Wetangula hao huwa wanadhania kwamba hao ndio tumbo ya Waluya. Na kuna jambo ambalo nitawaambia kwamba nafikiri siku za mwizi ni 40 na 40 zao naona kama zimefika, kwa sababu nao hao watu wanataka tu kujitwalia, kujitwalia, kujitwalia. Atwoli ni mtu amekaa katika kile kiti almost 50 years na bado anataka kuendelea kukaa mahali pale. Unashindwa hizo pesa zote Atwoli anapeleka wapi? Hakuna hata foundation ya nini ya nursery ya Atwoli ambaye ameweka. Hakuna hata foundation ambaye Atwoli ameweka kwamba ati anaweza saidia watoto wawili ama watatu. Ni kupiga tu mdomo na nini na kuita watu mshenzi. So I think foundation ya Atwoli inaitwa mshenzi kwa sababu yake ni ya kutusi watu peke yake, kwa sababu hana nini, hana maendeleo yoyote Atwoli. Hana kitu ambacho anaweza kujivunia amefanyia Wakenya, na ni kweli Atwoli tangu aingie katika ile kiti, Wakenya wamefinyika, mishahara ni haba. Enda industry area pale ukute kwamba watu industry pale wanafanyia 12,000 kwa mwezi. Wapi in Kenya watu wanafanyia 12,000 kwa mshahara kwa mwezi, na Atwoli yuko pale anasema yeye ndiye anatetea wafanyakazi. 12,000 per month. Na watu wako na mabibi, wako na manyumba, na tunajivunia ati tuko na nini, na mtu anayesimamia wafanyikazi kutoka nini Western ambaye ni Atwoli. Atwoli ni mtu ambaye anaonyesha sura mbaya sana ya Waluya, kwa sababu ni mtu ambaye fanya Waluya watadharauliwe. Ni mtu anafanya tu Waluya kwamba ukiona tu Mluya unaona tu ni mtu wa kazi yake tu ni kukamata ni kuandikwa kazi ya Kenya Rungu, kusimamia kazi ya rungu peke yake. So hiyo ndio kazi ambayo Atwoli anaweza offer kwa Waluya tu, kazi ya watchman peke yake, hakuna kazi nyingine. So Atwoli ni mtu ambaye ni picha mbaya sana kwa Waluya kwa sababu hana maendeleo yoyote kwa Waluya. Ongeza mtu anaitwa Mudavadi, Mudavadi hata nafikiri laana iliyompata ni wakati ambapo aliuza makaburi yakakula. So hiyo naona laana ya makaburi inasumbua Mudavadi. Ndio unaona hata Mudavadi akiongea anaongea kama mtu ambaye kichwa chake kimeruka, kwa sababu nao unapouza makaburi ya watu ambao waliokufa, sasa unapokula hiyo pesa, nafikiri lazima akili yako isiwe sawa. Na same same kama mtu kama Wetangula. Wetangula nafikiri ni mtu ambaye hata mwenyewe hajielewi. So hao watu watatu ni watu ambao wamefanya Western irudi nyuma sana, na hao wanataka kupewa bure. Hakuna mahali wanapigania, wanataka kupewa bure. Mtu kama Atwoli anataka tu apewe bure yeye na familia yake. Hakuna mahali ambapo wanatoa jasho ya kupigania. Mudavadi hakuna mahali anatoa jasho. Hata katika uongozi wa Mudavadi hakuna mahali alitoa jasho. Ni wale watu wanataka vitu vya bure. Lakini nataka niwaambie kwamba vitu za bure zinafika mwisho. Vitu za bure itafika mwisho. Itabidi sasa kila mtu apiganie. Kama vile unavyoona Sifuna anapigania kutafuta kura kwa wingi. Alafu mtu mwingine ya pale atake kwamba aende apatiwe nafasi akalie, itakuwa ni ngumu sana. Na ndio unakuta kwamba Wakenya hawataki Sifuna akalie kiti kingine. Wanataka akalie kiti cha urais kwa sababu Sifuna mwenyewe amejituma sana kwenda kutafuta kura na anajituma sana ili atuku jambo moja, apiganie mwananchi wa Kenya. Jambo moja tu, aone mwananchi wa Kenya anafurahia maisha yake. Hilo jambo linawauma wengi sana, na wengi hapo wanasema kwamba ati sijui ni kuna wengi hapo nimeona kwenye mitandao wanasema Sifuna mbona anatafuta kura na anatafuta pesa. Ni haki yake kama mwananchi wa Kenya, kwa sababu atatoa pesa wapi kama hatatoa kwa wananchi wa Kenya? Kwa nini wananchi wanaompenda wao ndio watampatia pesa, kwa sababu hao ndio wanaomtaka. So na hata kuna msemo unasema kwamba mwenye haja huenda kwenye haja. So kwa sababu wananchi ndio wanataka Sifuna, hao ndio watamchangia pesa na hao ndio watakamweka mahali ambapo anataka.
Wafikiri labda kwa nini wale wako katika serikali labda wanaumwa sana na kuinuka kwa Edwin Sifuna, ama labda wafikiri wanaogopa sana kwa sababu wengi wanajua ni wafisadi, wengine wamefanya mambo mabaya.
Sasa in Kenya hapa kumekuwa na dhana ya kwamba mtu akiwa na pesa yeye ndiye ana sauti, lakini hawajui kwamba karne zinaenda zinabadilika. Karne hii si ya pesa inazungumza. Karne hii watu sasa wanataka kuona rekodi ya mtu, kwa sababu vijana ambao wanainuka sasa si vijana ambao wako na ukabila ndani yake, si vijana ambao ndani yao wanafurahia ufisadi vile inavyoendelea Kenya. Na kuna wengine hata wanaumwa vile ambavyo wanaangalia venye viongozi wanatawala katika nchi ya Kenya. Naona kabisa nchi ya Kenya inatumikia kwenye shimo na hawako tayari kunyamaza. Na sasa wakati huu niwaambie kwamba kuna wakati nilitabiri nikasema kwamba kuna wakati Mungu anawainua vijana na vijana, sauti ya vijana itasikika. Kuna watu watajaribu kuzima sauti ya vijana, lakini itasikika. Sauti ya vijana itasikika mjini, sauti ya vijana itasikika mashambani, kwa sababu majira yanafika kwamba Mungu ameruhusu sauti ya vijana wasikike. Karne iliyopita sauti ya vijana haikusikizwa hata kidogo, lakini wakati huu itakuwa ni lazima sauti ya vijana wasikike, kwa sababu ni majira yao ya kuona mwangaza.
Labda tukimalizia Bishop, kuna wale ambao wangependa kuongea na wewe kwa masuala ya labda ya spiritual, labda uwape namba ya simu.
Kama kuna watu ambao wamekuwa wakinipigia wengi na wanasema Bishop, tumekutafuta hatukupati, na kwamba usivunjike moyo, usivunjike moyo, nipigie na unipigie tena, na ukinipata tu nitakupatia nafasi yako ujieleze vizuri, kisha tuweze kuomba pamoja. Kuna watu wamenipigia wakiwa wagonjwa, tumeomba, Mungu amewaponya. Kuna watu wamenipigia wakiwa na mashida mbalimbali, tumeomba, hata wakiwa Amerika, Mungu anawatendea popote alipo. Nasema kwamba Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair, nimeona akitenda mambo makuu na akiwatendea watu. Nambari ya simu ni 0722744672. 0722744672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.